Kwa majina anaitwa Mohamed Mshiti, mwenyekiti wa wasanii wilaya Korogwe. Nikisema ni mwenyekiti wa wasanii, ni mwenyekiti wa wasanii wote. Ninamiliki wasanii sanaa mbalimbali, sanaa za maigizo, comedy kama hivi, wanamuziki, ngoma, pamoja na wote ambao wanashiriki kazi mbalimbali za sanaa ikiwepo wachoraji pamoja na MC. Mimi ndio mwenyekiti wao. Na pia vile vile uwepo wa swala hili ambalo linaendelea mbele yetu, kama uongozi wa sanaa wilaya tunalifahamu, ambao Bigsmile wamekuja kwa ajili ya comedy stand up na tumewakaribisha Korogwe na tupo nao, na kazi yao inatakiwa kuanza tarehe 22, itakuwa ni usaili wa kwanza katika ukumbi wa Relini Edis. Na uongozi wa sanaa wilaya umebariki pamoja na uongozi ambao uliopo halmashauri kwa ndugu zetu wa sanaa, akiwepo dada yetu Mineli Mjema. Na pia vile vile kama mwenyekiti niliomba baraka katika mkoa, uongozi wa mkoa akiwepo kaka yangu Mudi Majuto, nao pia moja kwa moja wametia nia nzuri katika swala hili ambalo linaendelea mbele yetu. Uongozi wa sanaa mkoa umekubali, uongozi wa sanaa wilaya umekubali, pamoja na afisa utamaduni wilaya. Kwa hiyo kwa kifupi, hili ni swala ambalo lipo mbele yetu, tunalifahamu, tumelikubali na tumelipokea kwa mikono miwili. Kwanza, litatuinua katika sanaa. Kama mimi Mohamed Mshiti nimefurahi kwa sababu ni mwenyekiti wa sanaa na limeletwa swala kubwa la sanaa ambalo litanifanya na mimi pia nitakuwa nimeingiza kitu kikubwa ndani ya sanaa yetu wilaya yetu ya Korogwe. Kwa hiyo nimekubali, nimewapongeza, karibuni sana Korogwe. Na pia vile vile kwa vijana, msione aibu kujitokeza, kwa sababu sanaa ni vijana, sanaa ni wazee. Karibuni sana vijana, mjiandikishe muweze kuingia katika swala hili na muweze kuingia kwenye comedy. Na sio vijana tu, hata wazee tunawakaribisha. Tunakaribisha wazee wote ambao mnaipenda comedy, ingieni, jisajilini, usaili tarehe 22 Edis Relini pale. Kwa hiyo karibuni vijana, karibuni wakina mama, karibuni wakina baba, muweze kushiriki swala hili. Tunapenda wote mshiriki, tuweze kufanya kitu kizuri, kitu kikubwa. Nina imani tukifanya kitu hichi kitainua na mengine yatakuja mbele yetu. Kwa hiyo karibuni na asanteni, tuko pamoja.